Basi karibu tena katika movie yetu ya muda huu. Movie yetu inaanza kwenye mjengo mmoja uliokuwa na watoto wengi sana, na watoto hao walikuwa wanaitwa kwa ala maalum kwenda katika jengo moja jeusi, jengo ambalo lilikuwa ni jeusi na lilikuwa refu sana katika nje ya dunia hii. Walikuwa wanatumika kwa ajili ya kujeruhi moja kati ya mnara mrefu sana mweusi. Tukio hili linapotokea husababisha tetemeko la ardhi ndani ya dunia ambayo ni dunia ya kawaida, lakini wao walikuwa nje kidogo ya ulimwengu huu ambao sisi tupo. Tunakutana na kijana mmoja anayeitwa Jack. Ebana, Jack huyu ana uwezo mkubwa sana katika familia yake. Familia nzima wamekuwa akimpinga pale ambapo amekuwa akiwaeleza yale ambayo yamekuwa yakitokea katika nyakati za usiku na wakati ambako anakuwa amefunga macho yake. Wazazi wake wanamuona kama vile ni mtu ambaye amekuwa akiota ndoto mbaya. Lakini katika siku hii ya leo pia tetemeko lilivyotokea, alijaribu kuelezea familia yake nini ambacho kimetokea, lakini familia nzima ilikuwa iko busy na mambo yao. Familia yake ikiwa inazidi basi kumpeleka katika maeneo ambayo madaktari bingwa wanahusika na masuala ya akili basi wapo ili waweze kumweka sawa kiakili, lakini Jack akawa anamwambia mpaka daktari kwamba haya mambo ninayoyaota sio ndoto, mimi ni mtu mwenye akili timamu, hivi ni vita vya kweli. Daktari akawa anabisha, lakini ghafla wakiwa pale pale katika mazungumzo yao, tetemeko linazidi kutokea katika eneo lile, na hapo ndipo daktari naye pia alipigwa na butwa. Akiwa shuleni, mwanafunzi mmoja akiwa anajaribu basi kumnyang'anya daftari lake ambalo amekuwa akichora michoro mingi, ambayo michoro hiyo imekuwa ikiambatana na ndoto zile ambazo zimekuwa zikiwa zinatokea mara kwa mara. Kile ambacho anakiota katika nyakati za usiku basi ndicho ambacho amekuwa akikichora. Basi alimtembezea kichapo vilivyo. Basi baada ya siku yake nzima kuwa ni siku moja ambayo ilikuwa na mambo mengi sana, wakati anarudi kutoka shuleni akakutana na mmoja kati ya kiumbe. Kiumbe hichi ndio kile ambacho amekuwa akikiota mara kwa mara, yani ngozi zao sio ngozi halisia, bali ni ngozi ambazo zimetengenezwa. Na hapa kiumbe hichi kilikuwa kinajaribu kujitengeneza katika shingo yake ili kuliweka sikio katika sehemu maalum. Sasa mmoja kati ya mzee ambaye alikuwa katika eneo lile pale alijaribu kumwambia Jack kwamba watu hao wanawatafuta vijana kama wewe, kwa hiyo jaribu kuondoka katika eneo hili haraka sana na ujaribu kukimbia. Ghafla gari likaweza kuja, na hapo ndipo ambako Jack akajaribu kupanda katika gari lile, ikiwa ni moja kati ya kitu ambacho amejaribu kuepukana na mtu yule. Jack anafanikiwa kufika katika nyumba yao. Alipofika katika nyumba yao anamkuta baba yake ambaye ni baba wa kukulia, baba wa kufikia, anagombana na mama yake mzazi ambaye mama yake alikuwa anajaribu kumwambia kwamba mzee huyu ajaribu kumuona Jack kama vile mtoto wake, lakini Jack alikuwa kama vile anajaribu kuwasumbua katika nyumba ile na baba yake huyu wa kufikia, ambako baba yake mzazi alishafariki katika kipindi cha nyuma, na mama yake alikuwa anajaribu kumtetea kwa sababu ni mtoto ambaye ni wa pekee kwa mwanamke huyu, na hapa alipo yupo na mtoto mwingine ambaye hapa katika nyumba yao amekuwa akiishi naye. Siku moja mchana alipofunga macho yake akaona mtu asiyejulikana. Mtu huyu hakuwahi kumuona katika siku za awali, lakini hapa alimuona pia mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeusi. Huyu wanamuita Walter. Walter alikuwa anamchoma moto mtu huyo katika matukio ambayo ni ya kivita kabisa. Ghafla baada ya tukio lile aliona Gunslinger wakiwa wanawindwa na mtu mwenye giza, mtu ambaye alikuwa anapita katikati ya giza hilo na huku akiwa anapiga miruzi hapa na pale. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kugeuka huku na kule kwa lengo la kutaka basi kumlenga mtu huyo, lakini mazungumzo yao yalikuwa yanazungumza kuhusiana na jengo ambalo linahusika na mnara. Yote haya Jack alikuwa anayasikia katika ndoto hii ya mchana ambayo alikuwa amejaribu kufunga macho yake kwa sekunde chache tu. Na baada ya hapo baba yake huyu mtu ambaye amesimama naye hapa, mmoja anaitwa Roland ambaye basi tunamjua kama Idris Elba, lakini mwingine ni baba yake mzazi Idris Elba. Baada ya hapo nguvu za mtu huyu ambaye alikuwa anaitwa Walter alimwambia baba yake Roland ambaye ni Idris Elba kwamba stop breathing, naye hapo hapo akashindwa kupumua, na hapo kikawa ndo kifo cha baba yake mzazi Idris Elba ambaye tunamtambua katika movie nyingi sana, lakini katika movie hii anatambulika kama vile Roland. Roland alitaka mpaka kumpiga bunduki Walter, lakini huwezi amini, Walter alidaka ile risasi kama punje ya mchele nyuma ya kichogo chake kama vile cha joto magari, na akamwambia mnara lazima udondoke Roland. Kulingana kwamba Jack amekuwa akisumbuliwa na mambo mengi ambayo katika kichwa chake, familia yake imekuwa ikijaribu kutafuta namna ambayo itamweka mbali na familia hii ili baba yake ambaye ni wakufikia awe na amani. Basi walitafuta shule ambayo ni watoto ambao walikuwa na matatizo makubwa, tena matatizo ya kiakili. Wanafika nyumbani watu ambao Jack amekuwa akiwaota ndotoni, ngozi zao sio ngozi halisia, bali ni ngozi ambazo zimekuwa basi kama zimeundwa. Kwa hiyo Jack alikuwa wa kwanza kabisa kuweza kudetermine jambo lile. Mwanamke huyu alikuwa akimjaribu Sisitiza Jack kwamba aende katika shule hiyo na shule ambayo itajaribu kumlinda na kumfanya awe mtoto mzuri. Lakini hawa ni watu wale wale wanaotoka katika kile kinu kinachohusika na kulipua mjengo ule unaoitwa The Dark Tower. Wote hawa walikuwa wametumwa na Walter kwa ajili ya kukusanya watoto wadogo wadogo wote wenye uwezo tofauti tofauti, ambao uwezo huo utatumika kwa ajili ya kuweza kuudhuru mnara huo. Lengo la Walter ambaye ni kiongozi, lengo lake kuu ni kutaka kuongoza dunia nzima kupitia baada ya kuweza kuudhuru The Dark Tower. The Dark Tower unafanya kazi gani? The Dark Tower ni mnara kwa ajili ya nini? Mnara huu umekuwa na mambo mengi. Twende mbele tutaenda kujua vitu vingi zaidi. Katika familia ya kina Jack, Jack anaamua kukimbia baada ya kugundua kwamba watu wale waliokuja katika familia yao walikuwa sio watu wazuri. Anakimbia na huku akiwa anamkimbiza huku na kule, lakini mwisho wa siku anakimbilia katika nyumba ambayo alikuwa ameshaiota katika ndoto zake za kila siku. Katika nyumba hiyo kuna poto ambayo poto hiyo hata namba za kuweza kuhama katika poto hiyo ambayo atakutana na Gunslinger ambaye ni Idris Elba, basi alikuwa amezishika katika kichwa chake. Katika nyumba ile kulikuwa kuna mlinzi ambaye ni kama vile jitu lililokuwa linahusika na mbao zile zilizokuwa katika eneo lile. Na mwisho wa siku mtoto huyu akaamua kuzizuru na zikamwachia mpaka chini, naye akapita katika poto ile. Katika mnara wakawa wameshagundua kwamba kuna mtu ambaye ametumia poto katika dunia ya kawaida, poto ambayo ilikuwa inatumika katika kipindi cha nyuma kwa muda mwingi zaidi. Huku alipofika Jack panaitwa Kingston Earth, anakutana na Roland aka naweza nikasema kwamba ni Idris Elba. Anamueleza kuwa nimekuja hapa na nilikuwa nikikuota mara nyingi sana, na hapa nipo kwa ajili ya mambo mengi ambayo yamekuwa yakizunguka katika kichwa changu. Wewe ni Gunslinger, hapa wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu. Idris Elba anamwambia kwamba Gunslinger hawapo tena, lakini akawa bado anazidi kumchunguza Jack, akazidi kumtishia kwamba kumrusha katika mlima, akijua kwamba inawezekana kwamba Jack ametumwa na Walter. Yule ni Sosa ambaye ni ana nguvu za kichawi, nguvu ambazo zimekuwa zikitesa sana dunia hii. Lengo lake kubwa ni kuongoza dunia hii kupitia nguvu zake pamoja na ulimwengu mzima, na anataka kuudhuru ule mnara unaoitwa The Dark Tower, mnara ambao unasambaza mwanga kwa ulimwengu mzima. Idris Elba anashirikiana pamoja na kijana huyu mdogo ambaye amemweleza mambo mengi kuhusiana na michoro mingi ambayo alikuwa ameichora. Wanaamua basi kukamata barabara kwenda katika moja kati ya kabila ambalo kabila hili limekuwa likiwa linajificha katika nyuma ya mlima. Kabila hili lina uwezo wa kuongea na mtu kwa kutumia mawazo tu yaliyoko katika akili. Na kabila hili uwezo wao walikuwa na uwezo wa kupita mpaka kujua kwamba eneo ambalo ulikuwa unaliota au eneo ambalo ulikuwa unaliwaza lipo sehemu gani. Kabila hili waliweza kutambua kwamba eneo hilo lipo katika sehemu panapoitwa Northern Westland, ambapo ni zaidi ya miezi 6 kama ukitembea kwa mguu. Ni kama vile umtoe Makonde katika eneo la Chitoholi mpaka Dar es Salaam aje aimbe singeli tu. Mbali na hapo basi lazima uweze kumuumiza hapo barabarani. Vigimbi visitogimbi vyote vitaweza kujitokeza. Huku kwa Walter ameshagundua kwamba Jack yupo na Gunslinger. Huyu anaitwa Roland, na hapa anamwambia kwamba wafuasi wake wote, nguvu za Roland imekuwa ni moja kati ya nguvu ambayo zinazidi kukua maradufu. Amekuwa akiweza kumzuia na kumshinda, kumuua mara kwa mara. Yani Walter ndo anasema hivyo, na ndiyo maana anakuwa akiwaumiza watu wake wa karibu. Ndio maana hata Walter alijaribu kumuua baba yake mzazi Idris Elba kwa lengo tu la kumuumiza Idris Elba ambaye ni Roland katika movie hii. Lakini hapa bado maumivu yale yameweza basi kuwa ni kama vile chachu ya kumfanya Idris Elba au Roland kuzidi kupambana siku hadi siku. Lakini kibaya zaidi, katika mkono wake kuna sumu ya monster aliyeweza kumchoma kule ambako alikuwa anapambana kwa ajili ya kumlinda Jack, na hapa ndipo katika mkono wake sumu hii imekuwa ikisambaa kwa kina. Lakini kabla hawajaondoka kwenye kijiji hichi na kwenda katika eneo lingine, wanavamiwa na vijana wa Walter. Walter akiwa anazidi kusikiliza bastora ya Roland yuko wapi huko alipo. Walter akawa anaisikiliza kwa kina, na huku anasema kwamba bastola ya Roland au Idris Elba imetengenezwa na upango wa Arthur Eld, huku wakiwa wanajaribu kumteka kijana ambaye anaitwa Jack, na huku Jack Roland akiwa anazidi kusikiliza kwa kina, aliamua kutuliza akili yake, na hapa ndipo ambako alionyesha kwamba uwezo wake si uwezo wa ovyo ovyo. Akapiga bastola ikaruka mpaka katika vyumba tofauti tofauti. Hapa katika bastola hii ilipiga kilomita nyingi sana, kilomita 110,632,000. Hapa ilikuwa ni moja kilomita nyingi sana, na huku ilimpiga mpaka askari huyu aliyekuwa ametumwa na Walter. Hapa ndipo Jack akakombolewa kwa mara nyingine tena.
Katika shambulio hili walitumia poto kwa ajili ya kutaka basi kusafiri katika eneo lingine, lakini Roland anapoteza uwezo wake wa kuona anapofika katika jiji la New York. Anapelekwa katika hospitali inayoitwa Madagascar Hospital. Katika hospitali hii madaktari wanamwambia kwamba anapaswa alazwe kwa siku 2 mfululizo, huku akiwa anapigwa drip na maneno mengi akiwa anamtoka katika kinywa chake. Lakini Walter huku anazidi kumsaka, lakini bado akiwa anajaribu kumuinsist Jack asitumie uwezo wake wa kuweza kuongea katika akili yake. Madaktari baada ya kumwambia hivyo, hapa Roland aka Idris Elba anachomoa zile drip na kuamua kuondoka, lakini Jack anaenda mpaka katika nyumba yao, anamkuta mama yake mzazi amechomwa moto mpaka kufa, na hapa anatumia uwezo wake wa kuona mambo yaliyopita, na hapa anaambiwa na Roland, upaswi kutumia uwezo wako huu kwa sasa, kwa sababu Walter ataweza kukupata mahali ambako upo, kwa sababu uwezo huu ni uwezo ambao ni unique. Kwa hiyo wanapanga kwenda kufanya revenge ya mambo yote ambayo yamewahi kutokea. Kwanza kabisa Roland baba yake mzazi aliweza kuuawa. Pili, Jack mama yake mzazi ameweza kuuawa na kuchomwa moto kabisa. Anamfundisha Jack namna ya kufyatua risasi, na hapa alijaribu kumfundisha baadhi ya maneno kwamba hapigi risasi kwa mkono wake, bali yeyote atakayeshuti risasi kwa mkono wake anakuwa ameisahau sura ya baba yake mzazi na analenga kwa akili yake. Kisha wakaanza kufyatua. Namna ambavyo Jack alikuwa anafanya mazoezi yale alikuwa anamfurahisha sana Roland, lakini bado mazoezi yale yalikuwa ni moja kati ya mazoezi ambayo ni adimu sana kwa watu kuweza kuyafanya. Wakaenda katika duka la bunduki na wakamteka muuzaji. Muuzaji huyu alikuwa anauza bunduki hizi na wakamwomba risasi ambazo zinaitwa caliber bullet. Wakati wanatoka nje, Roland akafungiwa ndani kupitia nguvu za Walter. Walter hapa alianza kumsumbua sana Roland, na hapo ndipo ambako Jack akatekwa na kupelekwa katika moja kati ya chemba ambayo chemba hiyo ipo huko katika eneo ambalo ni Dark Tower, ipo karibu na eneo la Dark Tower, ambao katika eneo hilo basi ndipo ambako katika chemba hiyo wanatumia nguvu zao kwenda kuaffect mnara huo, mnara ambao unaulinda dunia kwa asilimia kubwa sana. Yani ni mnara ambao unawazuia demons kuweza kuingia katika ulimwengu wa sasa, ambako demons wakiweza kuingia, mashetani yakiweza kujazana katika ulimwengu huu, Walter naye ndiyo atakuwa kiongozi wa jeshi lote hilo la mademons, kwa sababu yeye ndiyo aliyeweza kuwafungulia na kuweza kuvunja mnara wa The Dark Tower, yani mnara mweusi. Sasa hapa Jack baada ya kutekwa aliamua kuongea na Roland kupitia akili yake na kuwa anapaza sauti, kwa sababu Jack alishawekwa katika chemba ile ambayo inatumika kufyetua mlima ule au mnara ule wa The Dark Tower. Na hapa akamwambia Roland awai katika chumba kile kwa sababu wameshamweka katika eneo lile na wanataka yeye ndo aweze kuudhuru mnara ule. Walishagundua kwamba Jack ndo mwenye uwezo mkubwa kuliko watoto wote katika ulimwengu wa sasa, ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza basi kuiaffect The Dark Tower. Na hapa Roland alifika katika eneo lile na wakaanza basi kushambuliana yeye pamoja na Walter. Lakini bahati mbaya zaidi Roland aliweza kuzidiwa. Hapa ndipo dogo Jack akafanya mambo ya kushangaza, akatamka maneno yale yale ambayo aliwahi kufundishwa na Roland katika eneo lile la kuweza kujifunza kupiga risasi. Hapa alifundishwa maneno yale kama vile dharura, na akadhamiria basi kuyataja kwamba sijadhamiria na mikono yangu kulenga shabaha, na yote atakayetumia mikono yake kulenga shabaha hii anakuwa amesahau sura ya baba yake, na ninashuti kwa akili yangu. Naye Roland aliyekuwa amezimia baada ya kipigo kirefu sana, kipigo kizito, naweza nikasema kwamba ni heavy duty, naye Roland akachukua risasi katika mikono yake, akapiga vitu vinavyoitwa diversion risasi, akapiga vitu ambavyo ni vya studio, risasi zikakutana, kisha ikaweza kumshuti mojawapo aliyoweza kuidaka Walter, ikabaki katika mkono wake, na nyingine iliweza kujigusa katika mkono, katika risasi nyingine ikaweza kumshuti katika moyo wake. Hapo ndipo walipoweza kupata ushindi. Oya oya, chuma mbili tu ziliweza basi kumsambaratisha mwamba, na nyingine akamfetulia katika kichwa. Hakutaka hata kidogo aweze kuja basi kusalia katika ulimwengu huu wa sasa. Sorcery ameweza kufariki. Oya we, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye kwa sasa.